Ni miongoni mwa wadau ambao pia wamekuja kushuhudia mchezo wa Simba dhidi ya Pamba Jiji. Ni mwenyekiti wa matawi ya Simba wilaya ya Temeke, niko naye hapa, ataenda kuzungumza kwa kile ambacho amekishuhudia. Timu yake imeonyesha performance nzuri kwenye mchezo ambao ulikuwa ni wa kiporo, lakini pia kiporo hakijachacha. Atatupa maoni yake kwa kile ambacho anakitazama kwenye mchezo leo. Mzee wangu, heshima yako.
Safi, vipi hali?
Mambo yanaenda? Naona mnatafuna mdogo mdogo.
Anaenda. Kwanza leo Budo umemuona?
Ana hatari.
Ndo anarudi sasa hivi. Ndo anarudi ile.
Hem, niambie kwanza Budo.
Nishikie, anauchukua, nishikie, anauchukua, nishikie. Anauchukua, nishikie, anapiga mbavuni kule, ndo Budo yule.
Budo Mutale. Mbona watu wanasema anatafuta mkataba mpya?
Mutale Joshua. Sasa watu wanasema. Sisi mimi nachokueleza mimi mwenyekiti wa matawi ya Simba wilaya Temeke. Sijui umeelewa? Nikikueleza mimi sio Simba majani. Umeelewa? Hao watu wanaosema hao wanasema pembeni tu kwamba anatafuta mkataba wapi?
Kwamba
Kwani sisi tumesema tunamwacha? Tumesema tunamwacha?
Nyie mjasema, lakini performance umeiona imekuja jioni.
Ndio. Na wewe si unajua maji ya jioni? Si unajua mwenyewe?
Au biashara ndo mnaimaliza jioni?
Sisi biashara kuanzia asubuhi mpaka jioni ndio Simba Sports Club.
Tuambie chama lako leo mmeshinda na magoli 5 mazuri kabisa. Leo ushindi wa leo kwanza una makando ngando, au unaungana na mimi?
Hauna makando kando, na Simba siku zote haina makando makando. Wewe anaokuambia hivyo nani?
Wanasema ile michezo miwili, ule wa kwanza ule wa kiporo ndio ulikuwa na makando kando.
Hakuna, hakuna. Ule ni mpira. Umeelewa eh? Mpira ipigwe penalti, ipigwe kona, ingie goli, si unapigwa kwa miguu au unaingia kwa mikono? Kwa miguu. Kama umefungwa kwa miguu basi goli.
Kwa ujumla tuambie performance ambapo umetazama nyota wenu akiwa anapambania alama tatu muhimu kuendelea kujikusanyia kwenye nafasi ya pili, lakini pia kumfuata aliyopo nafasi ya kwanza, maana mjatofautiana mechi nyingi sana.
Sisi kwanza ubingwa tunachukua.
Mwaka huu mje kubeba NBC.
Mwaka huu tunachukua. Na tuna kazi ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, unajua tena. Sisi tukienda Morocco tukirudi hapa tunachukua kombe toka uwanja ule uwanja wa pili kwa uwanja wa ndege, ule uwanja ulikuwa wa taifa, alijai kuja kombe la Afrika, Simba ndio wameleta na tunachukua. Hao wanaosema kwamba hatuchezi hatuchezi hao, wewe achana nao, wala usio na wasiwasi nao.
Mwenyekiti, mambo ni mengi na tumeshuhudia kwenye mjadala wa Wizara ya Michezo, Sanaa na Utamaduni ikihusishwa dabi ya Kariakoo. Kwanza wewe utatupa maoni yako mpaka hivi sasa unavyoona, lakini pia unaona mtani wenu atakuja kucheza?
Mimi na mwanangu anaipenda Yanga lakini kaikataa.
Kwa nini sasa?
Anaita siku hizi inaitwa Yanga African Modern Taarabu. Wanaongea sana, sio Yanga nani? Yaani huyo mwanangu ndo anasema hivyo. Yanga African Modern Taarabu.
Kwa sababu gani? Sio wanapambania haki yao.
Sio wanaongea sana. Wanaongea sana.
Wanapambania haki yao.
Haki yao vipi? Sasa we umeandika karatasi 167, we kweli akili hiyo?
Wanadai alama tatu.
167. Wanadai vipi? Yaani ina maana watu ndio maana serikali wamesema waingilii mpira, au sio bwana? Wamekwenda kule kwenye mpira wamerudi. Wameandika ndani yao, lakini wakili kaandika sentence moja. To maintain the status quo until the main suit be solved. Sentence moja tu, shughuli imeisha. Sasa utajiona una akili hapo? Ndio maana mimi hata mwanzo ndio nasemaga kwamba aljununu fununu. Wewe unajua maana yake aljununu fununu? Mwanangu.
Najuaje mimi?
Huwezi kujua. Yaani aljununu fununu, kila mwendawazimu na wendawazimu wake.
Kwa wale unawaita.
Sasa waitwa wendawazimu ndio wendawazimu wao hivyo tu, kuongea kuongea na nini na nini. Ndio maana mwanangu anaita Yanga Africa Modern Taarabu.
Kwa mfano mkidondosha alama moja kwenye mchezo wote, unaona wakija kucheza?
Wapi? Nani kasema? Simba tuna jambo letu. Wewe uone sasa hivi tunavaa suti. Suti tunabadilisha hii kwa ajili ya kuvaa nishani, kwa ajili ya kubeba kombe. Umemwona mwingine naye ana suti. Yaani tunavaa suti sasa hivi.
Sio kwa sababu ni viongozi.
Wale wanaoimba sio sababu viongozi suti tu tumekubaliana. Mwingine ule pale njoo bwana. Mwingine naye suti ule pale. Yaani sasa hivi tunakwenda kwenye starehe. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi mwanangu.
Safari inayofuata ni KMC, kiporo kingine hicho.
Sasa huu mwembe siko uani huo, kuna haja kutoka na panga?
Alafu uwanjani kwenu.
Na alafu kwetu.
Baba mwenye nyumba. Tukutane KMC.
Shukrani.